Mimi niseme wazi, Wakazi hizi harakati vita haziwezi. Kwa hiyo yeye anaona vitu vyote ni vilaini laini tu. Vita hii ni ngumu. Hii vita ni ngumu tofauti na yeye anavyofikiria. Ndio maana umeona Wakazi alikuwa anauza albamu yake na kwenye begi na anaamini kama kupitia begi anaweza aka survive. Huwezi survive. Nikwambie tu wazi. Kama Diamond aliingia kwenye tuzo, watu wakamshambulia asipate na kila kitu, na Wakazi hakuja kusimama kutetea hilo. Hapa kwa sasa hivi wakati wa wao kurudishiwa, atulie. Sasa bwana, mwiba ulipoingilia ndipo hapo hapo ambapo utatokea. That is a piga bet. Also bwana. Yeah. All in all, nadhani tumeelewana. Nilikuwa nataka nipate picha ya pamoja ambayo itaonesha piga bet, ambayo nataka mwende mkaposti kwenye nani zenu kama nini cover wakati wa habari. Najua kuna watu wengi sana tunafanya hivi afu mwisho wa siku mic zinakuja haziendi kupost. Nimeshamwambia nani harakati. Mtu aposti hapa hapa piga bet. Sio lazima kwenye piga bet, sio lazima ubeti timu inashinda. Kwenye piga bet unao uwezo wa kubeti mpaka offside. Offside zitakuwa ngapi? Piga bet unao uwezo wa kubeti mpaka kurusha. Piga bet unao uwezo wa kubeti kati ya Yanga na nani na KMC, ni nani ataanza mpira? Hivi umeona jinsi ilivyo? Hawa ndio piga beti. Hawa ndio piga beti. So who will kick the game? Who will kick the match? Zipo kwenye piga beti. Au sio bwana? Unao uwezo wa kubeti kona. Kwamba hii game ya Yanga na KMC kona zitakuwa labda kuanzia 8 kuendelea, au kona hazitofika 8. Si ndio hivyo? So kuna watu wanajua kubeti lazima ubeti win draw win. Hapana. Unao uwezo wa kubeti over 2.5 under, over 2.5 goli zifike 3 na kuendelea. Under 2.5 goli zisifike 3, wafungane 1-0, mechi imeisha. Afe KMC. Au sio bwana? So ndani ya piga bet kuna fursa nyingi, kuna option nyingi sana za kubeti. Ni wewe tu kufungua. Unaweza kukuta timu moja ina option mpaka 700 za kubeti, option 700 za kubeti. Kwa ni wewe unachagua ubeti kitu gani ndani ya piga bet. So that is the best company in Tanzania. Na mimi kwa sababu nipo, nitakuwa kila siku kila wiki nawaambieni vitu vipya kutoka Piga Bet. Au sio bwana? Tofauti na makampuni mengine. Tunaelewana jamani? So kama hamna swali tumalize, tupige picha hapa moja.
Na kweli alikuwa anaandika ngoma ambazo Diamond na wasanii wengine wa WCB waliziimba na zikawa hit.
Mimi niseme wazi, au shida ya Stone kwanza, wala sio mtu wa kumshindilia haya maneno, kwa sababu kitu alichokifanya ameshakosea. Kwa hiyo mwisho wa siku kinachokuja kutokea ni kwamba ni majuto ndio yanafuata. Mimi niliongea na Diamond, nataka niwaambie ni naongea wazi na Mungu ananiona. Mwaka mmoja kabla nilienda kwa Diamond nikamwambia, bana Diamond, huyu mtoto vipi, mbona umtoi? Tukagombana kabisa na Diamond, akasema wewe Baba Levo bana unaingilia mambo ya huku, hawa watoto unajua. Mimi nakwambia ngoja tumuite. Akaitwa Hanstone. Akaenda paka pale, mimi, yeye na Diamond. Diamond akamwambia hivi, nataka nikutoe mwezi wa 5. Ilikuwa ni mwezi wa pili. Nataka nikutoe mwezi wa 5. Ulikuwa mwezi wa kwanza. Nataka nikutoe mwezi wa 5. Naomba uniletee nyimbo 5 ambazo zimekamilika. 5 zilizokamilika. Hapo kumbuka ameshakaa nanili WCB karibia miaka miwili. Nyimbo 5 zilizokamilika hana. 5 hana. Nilitaka kumpiga vibao. Nikamwambia kumbe wewe dogo wewe haujitambui. Umeelewa vizuri? Yaani wewe huna nyimbo 5 unakaa unaandikia watu manyimbo na nini, anaandika ameenda muandikia Nandy sijui nani. Afu wewe za kwako huna 5 zilizokamilika. Diamond akasema si unaona sasa utamtoa msanii ana nyimbo ina verse 2 haina chorus. Nyingine ina verse na chorus, verse ya pili hamna. Yaani ameweka vipande vipande. Nisikize nikwambie, baada ya hapo ndo akaanza kutengeneza hiyo. Diamond akaniambia nikitoka Marekani na msurprise huyu dogo. Nikitoka Marekani namwachia. Yuko Marekani dogo kachapa IP. Unajua kuna vitu anavuta ule dogo so bure.
Kachapa EP na mwisho wa siku kilichotokea niwaambie tu wazi. Nilirudi tena kwa Diamond nikamwambia vipi, akasema unachokiona na mimi ndio ninachokiona hivyo hivyo. Na sitaki kusema chochote, wewe muache afanye vile anavyotaka. Mimi niwaambie ni mikataba aliyoingia Hanstone na WCB. Ni mkataba yeye mwenyewe alienda alijishindilia, sio ni maisha. Umeelewa vizuri? Sasa umeshajishindilia maisha, unatokaje? Kwa hiyo yeye atarukaruka ni kama Rich Mavoko. Ndio maana unaona Mavoko amejitulilia zake kimya kwa sababu mkataba bado uko pale umening'inia juu yake. Umeelewa vizuri? Yes. Sasa ni vitu ambavyo sio vya kumwombea, ni kumwombea namna Diamond aweze kumsamehe, aweze kupata nafasi afanye kazi yake. Lakini mkimpa kichwa eti unaenda, anaenda wapi? Ipi yenyewe iko wapi? Hata boom play sioni. All in all, ndugu yangu, tupige picha ili tuweze kuendelea mambo mengine. Naomba story zote za Pigabet ndo ziwe main. Tafadhali sana. Story za Pigabet ndo ziwe main. Hizi zingine mtakuja kuziongezea.
Zungumza ni 8,500.
Sasa mimi nikwambie tu wazi kwa lugha ya kawaida tu. Mimi nilishasema tangu mwanzo, kama watu ambao tulifanya nao interview mwanzoni walikuwepo waliona. Tangu mwanzo niliwaambia mtu yoyote anayeshindana na Diamond Platnumz, kila siku zinavyozidi kwenda atazidi kuonekana mwehu. Kwa sababu Diamond atafanya vitu unapinga, anafanya, unapinga, anafanya, unapinga mpaka watu wanakuona sasa wewe unachuki. Kwa mfano ile saa ya Diamond Platnumz amenunua karibia milioni 69. Sawa? Ambao ukichanganya, kwa sababu saa kama zile unalipa ushuru ujue. Ukichanganya na ushuru na kila kitu ni 73. Au sio bwana? Mwijaku anatembelea gari ya milioni 11 na ni mkopo, hana kadi. Au sio bwana? Sasa huwezi kuna mimi nishaambia ni msioge mnamsikiza Mwijaku kwa sababu ni mtu ambaye alipata ajali kichwa kikapasuka akashonwa kichwa. Mtu ashai kushonwa kichwa bado mnamwamini. Bado maswali matatu ya mwisho. Lakini kingine kupitia Pigabet pia kuna kitu kinaitwa body to body. Maana yake ni nini? Wewe ukiwa na akaunti ya Pigabet na mwanao akiwa na akaunti ya Pigabet, hauna haja ya kutumia simu yako kumrushia hela. Una uwezo wa kumhamishia hela kutoka kwenye akaunti ya Pigabet kwenda kwenye akaunti nyingine ya Pigabet. Nyewe wenyewe kwa wenyewe, yani Pigabet kwa Pigabet mko connected. Kwa unaweza ukahamisha fedha kutoka kwako kwenda kwa mtu mwingine au sio bana, kupitia akaunti yako ya Pigabet, Pigabet account. Maswali matatu ya mwisho.
Baba Levo, Baba Levo, hongera kwanza uliopita.
Asante.
Swali langu linasema hivi.
Pigabet sio lazima, kwenye Pigabet sio lazima ubeti timu inashinda. Kwenye Pigabet unao uwezo wa kubeti mpaka offside. Offside zitakuwa ngapi? Pigabet unao uwezo wa kubeti mpaka kurusha. Pigabet unao uwezo wa kubeti kati ya Yanga na nani na KMC, ni nani ataanza mpira. Hivi umeona jinsi ilivyo? Hawa ndio Pigabet. Hawa ndio Pigabet. So who will kick the game? Who will kick the match? Zipo kwenye Pigabet, au sio bwana? Unao uwezo wa kubeti kona kwamba hii game ya Yanga na KMC kona zitakuwa labda kuanzia 8 kuendelea, au kona hazitofika 8. Si ndio hivyo? So kuna watu wanajua kubeti lazima ubeti win draw win. Hapana. Unao uwezo wa kubeti over 2.5 under, over 2.5 goli zifike 3 na kuendelea, under 2.5 goli zisifike 3, wafungane 1-0, mechi imeisha. Afe KMC, au sio bwana? So ndani ya Pigabet kuna fursa nyingi, kuna option nyingi sana za kubeti. Ni wewe tu kufungua. Unaweza kukuta timu moja ina option mpaka 700 za kubeti, option 700 za kubeti. Kwa ni wewe unachagua ubeti kitu gani ndani ya Pigabet. So that is the best company in Tanzania. Na mimi kwa sababu nipo, nitakuwa kila siku kila wiki nawaambieni vitu vipya kutoka Pigabet. Au sio bwana? Tofauti na makampuni mengine. Tunaelewana jamani? So kama hamna swali tumalize, tupige picha hapa moja.